Ili usipitwe na matukio mbalimbali na uwe wa kwanza kutazama video zetu, tafadhali bonyeza neno subscribe hapo chini ya video hii, kisha bonyeza alama ya kengele itakayotokea. Asante.
Habari ya moto, habari ambayo imeweza kutrendi huko kwenye mitandao ya kijamii siku ya leo ni hii habari ya Tanasha Donna pamoja na msanii Diamond Platnumz. Kama ambavyo tunafahamu, tuliweza kuona ile video ambayo ikimuonyesha Mama Dangote pamoja na familia yake wakina Taia wakienda Kenya kwa ajili ya kumsurprise Tanasha Donna ambaye ni mzazi mwenzake na msanii Diamond Platnumz. Bana, historia ya Tanasha pamoja na msanii Diamond sio mara ya kwanza tunaisikia, lakini pia ni story ambayo imekuwa ikizungumziwa mara kwa mara na watu wengi wakiwa wanajiuliza hivi ni kwa nini Diamond pamoja na Tanasha mara nyingi sana wanaonekana wakiwa karibu, lakini pia kwa nini Tanasha Donna anaonekana yupo karibu sana na familia ya msanii Diamond Platnumz. Kuna kitu gani ambacho kinaendelea? Kuna kipindi tulisikia tetesi kwamba Diamond anatamani kumuoa Tanasha Donna mke wa pili, jambo ambalo hatukuwa na uhakika nalo, lakini pia hatukufikiri kama Diamond anaweza kufanya kitu cha namna hiyo, yani amuache mwanamke alafu baadaye amrudie, yani ni kama vile anarudia matapishi yake ambayo ameyatapika yeye peke yake. Sasa kitu kikubwa ni kwamba sasa hivi taarifa ambayo inasemekana ni kwamba Mama Dangote kitu ambacho anakifanya anaamua kumpatia wivu msanii Zuchu ili mradi tu Zuchu aachane na msanii Diamond Platnumz. Ni mara nyingi sana Mange Kimambi aliwahi kuizungumzia hii story na kudai kwamba Mama Dangote amekuwa akimtumia Tanasha Donna ili mradi tu Zuchu aachane na msanii Diamond Platnumz. Mara nyingi sana huwa anawakutanisha Tanasha pamoja na Diamond Platnumz, na baada ya kuwakutanisha ni kama vile anatengeneza mazingira Diamond pamoja na Tanasha waweze kujikumbushia ile michezo ya zamani ili mradi tu Zuchu aweze kuona wivu. Lakini unaambiwa Zuchu ni mwanamke wa tofauti sana. Anapoona Tanasha Donna amefika tu pale nyumbani kwa Diamond, yeye anakuwa Bennett na mume wake, na wala hamuachi, anaenda naye huku, anarudi naye huku, anaenda naye kule, yani hampatii nafasi Tanasha Donna hata kidogo. Lakini kwa awamu hii hatujajua Mama Dangote ameandaa kitu gani, kwa sababu Mama Dangote ameenda amemfuata kabisa Tanasha Donna kule Kenya, na sasa hivi unaambiwa wana mpango wa kuja hapa Tanzania kwa ajili tu ya kumsalimia msanii Diamond Platnumz. Kwani kuna haja gani ya Diamond kuweza kumsalimia mzazi mwenzake? Kwa nini tu wasiwasiliane kwa ajili ya mtoto kama watu walishaachana? Ni kwa nini sasa hivi wanataka kuanzisha vitu ambavyo walishaviacha hapo nyuma? Ni kama vile wanataka kujikumbashia hivi. Lakini sisi kwa upande wetu hatuoni kama Diamond yeye anahitaji sana hayo mahusiano, lakini tunamuona Mama Dangote yeye ndiye mtu ambaye anayahitaji hayo mahusiano. Ni kama vile ile chuki ya Mama Dangote kwa Zuchu imezidi kupamba moto, na ukiangalia sasa hivi kitu ambacho Mama Dangote anakitengeneza, anatamani kabisa Tanasha Donna aolewe na Diamond waweze kuishi pamoja. Lakini pia tumeweza kuona kuna namna fulani hivi Tanasha Donna na yeye pia anatamani kurudi kwa Diamond, lakini hatujajua upande wa Diamond unasemaje. Yeye ataendelea kusalia na Zuchu au atasikiliza matakwa ya mama yake kuoa mke wa pili, kwa sababu tu Mama Dangote ameshikilia kidedea swala la Zuchu kumzalia Diamond. Lakini kama vile Zuchu yeye hashtuki, anakuambia mpaka muda wangu ufike, nikiamua kuzaa leo nitazaa, nisipoamua basi nakaa mpaka siku ambayo nitaamua mimi mwenyewe. Ndiyo maana Mama Dangote anatafuta mwanamke mwingine ili mradi tu aweze kuwa na wajukuu pale nyumbani. Sasa hatujajua kwa nini Zuchu hilo swala la kumzalia Diamond limeendelea kuwa ligumu mpaka leo hii, mpaka inafikia hatua mama mkwe wake anaenda kutafuta mkwe mwingine, mkwe ambaye aliwahi kumwamini nyuma, ambaye ni Tanasha Donna. Tanasha arudiane na Diamond, mama mwingine aweze kuendelea, japokuwa sio jambo zuri yeye kama mtu mzima angetaka kuachana nalo, kwa sababu wajukuu nao wakina Tiffah, wakina Nillan, wote hao ni wajukuu zake, angeendelea tu kuangalia hao hao. Wewe kama shabiki una lipi la kuzungumza? Tuachie maoni yako, lakini pia usisahau kubonyeza maandishi mekundu yaliyoandikwa neno subscribe.